Makao makuu. Ni kweli kwamba sijawahi kufika hata kabla wakati ule hamjaitwa ACT, hamjawa na jengo hili sore, lakini sijawahi kufika hapa makao makuu ya chama. Kama alivyosema msajili, amenitambulisha hapa, mimi ndiye waziri anayeshughulikia siasa. Imempendeza Mheshimiwa Rais kuniteua kuwa waziri wa nchi, ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu wa Shughuli za Serikali. Ndani yake humo ndio tunakutana na akina Mheshimiwa Jaji Mtungi na msajili wa vyama. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mimi nahusika na siasa ndani ya serikali, na kama mnavyojua Mheshimiwa Mtungi ni mlezi wenu wa vyama, mnakaa naye muda wote, lakini nyuma huku naye ana mlezi wake, niko chini ya waziri mkuu, lakini tupo tunashirikiana naye, anatutuma, tunaomba pesa za kuendesha ofisi yake bungeni. Tunafanya marekebisho ya sheria, tunapitisha sheria, maana yeye hawezi kuingia humo bungeni, lakini tunasimamia mambo yote ya serikali ikiwepo shughuli za Mheshimiwa Jaji Mtungi. Impliedly tuko pamoja, sisi na nyinyi tuko pamoja. Sasa leo nimeona kwa sababu mimi ni mwanasiasa mwenzenu, na mara nyingi mawaziri, serikali haianzi leo, tumekuwepo. Nimekuwa naona mawaziri wakiitwa kwenye vikao vya Mheshimiwa Jaji Mtungi kuwatambua na kuzungumza. Kwa hiyo mimi nimebadilisha style kidogo, nikasema kabla hatujakutana huko kwenye mikutano ya Mheshimiwa Jaji Mtungi si vibaya, maana inawezekana nisipofungua mimi mlango itakuwa ngumu sana kwa katibu mkuu kuniambia naomba kuja ofisini kwako. Kwa hiyo nikasema mimi nianze, mimi niko mmoja, nyinyi mko wengi, na nyinyi viongozi ni wengi na mimi niko peke yangu. Kwa hiyo nikaona nijipe fursa ya kuja kuwatembelea vyama. Tumeanza leo, kesho najua tutaahirisha siku mbili hizi kwa sababu nimeambiwa na Jaji Mtungi kwamba mnakuja Dodoma kwenye kikao cha baraza, lakini baada hapo tutaendelea tena mpaka tuvifikie vyama vyote 19. Kwa leo nimekuja kujitambulisha, lakini kujitambulisha kwangu nilikuwa naona kama ni vema nijitambulishe kwenye ofisi ambazo viongozi wakubwa mnafanyia kazi. Kwa hiyo pamoja na kuja kwangu, kwa sababu sisi watendaji tulio chini ya Dr. Samia ratiba zetu anazijua, kabla sijaendelea nitoe salamu za upendo kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenu mama, kiongozi wa chama na katibu mkuu. Ametoa salamu nyingi sana za upendo kwa sababu ratiba hii si asili, ni ya wazi na anaijua. Kwa hiyo naomba mpokee kwanza salamu za upendo kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anawatakia kila laheri na kwa kweli anafarijika sana na kazi mnazofanya ACT Wazalendo. Lakini pia salamu za pili ni kukumbushana, nafurahi kusikia kwamba mmetoka kazini na mimi nimefuatilia juzi, nimewaona Tunduru kule. Sijui kuna nini, katibu mkuu anaenda sana huko. Lakini nimewaona huko Tunduru. Nafurahi kwamba leo mmeweza kuja hapa, na hivi karibuni tunaanza kazi ya uandikishaji kwa ajili ya uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa. Kazi hii itaanza tarehe 11 kwa mujibu wa tangazo lililotolewa na Mheshimiwa Mchengerwa, waziri wetu wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI. Tarehe 11 mpaka tarehe 20 sisi sote tunahitaji kushiriki kujiandikisha ili tuwe na sifa ya kuchaguliwa na kupiga kura. Sasa kwa kuwa nyinyi kazi mmeshaianza, bila shaka na mlishiriki, mnajua na kanuni zile mmetayarisha kwa pamoja, bila shaka mnajua wajibu wenu. Huu ndio wakati mzuri mkubwa ambao sisi vyama vya siasa, nyinyi vyama vya siasa, ni wakati wenu sasa wa kushindana kisera na hoja. Kama mlivyosema, mmeamua kushiriki katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Na najua tutakuwa wote 19 tutashiriki katika uchaguzi huo. Wananchi wataamua katika matokeo yatakayokuwa huru na haki, na mwisho wa yote wananchi wameamua nini.
Kwa hiyo kwanza mpokee salamu hizo, lakini pili ni kuhakikishie kiongozi wa chama, pamoja na kwamba mtakutana kule Dodoma tarehe 11, sikuzuii kuzungumzia hiyo hofu kwenye kikao chenu kitakachoitishwa na Mheshimiwa Jaji Mtungi, lakini leo kama waziri naisimamia masuala haya ndani ya serikali, ni kuhakikishie kauli tena, kauli ya Mheshimiwa Rais, kuhakikishia vyama vyote na wananchi wote kwamba mazingira, maandalizi na utaratibu wa uendeshaji wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa na chaguzi nyingine zote, na kufuatia falsafa yake ya R4, ameamua kwa dhati, sio kwa utani, ameamua kwa dhati kuhakikisha kwamba chaguzi zote zinazoendeshwa chini ya awamu yake zitakuwa ni chaguzi za zingatia sheria na kanuni. Kwa hilo kiongozi mkuu, inawezekana sijui umetishwa na nani, lakini kwa sababu uchaguzi unaendeshwa kwa sheria na taratibu ambazo umepitisha wenyewe, inawezekana vitisho hivyo nitaka kuhakikishia si vitisho vya mamlaka. Inawezekana mmepata vitisho vya watu, lakini sio vitisho vya serikali wala vya mamlaka. Inawezekana ni mtu binafsi, lakini kwa kauli ya rais amewahakikishia, na mimi leo nawahakikishia kama alivyosema, uchaguzi huu utaendeshwa kwa mujibu wa kanuni, na uzuri kanuni zinazosimamia uchaguzi huu mmezipanga pamoja, taratibu zote mmezipanga pamoja, na utaratibu wa uendeshaji wa uchaguzi huu utafuata kanuni hizo hizo na utaratibu huo huo. Kila mtu mwenye sifa ya kupiga kura atapata nafasi ya kupiga kura, na yule ambaye wananchi watamtaka wana uwezo wa kumchagua, na atakayeshinda atatangazwa kwa mshindi kwa mujibu wa utaratibu. Kwa hilo angalau kwa leo ni kuondolee huo wasiwasi. Nijibu, maana wewe umeuliza swali, umelisikia uko uwandani kwa wananchi. Nataka na mimi nitumie nafasi hii kuhakikishia wananchi hakuna wa kuwatisha wala hakuna wa kuwazuia. Taratibu na kanuni ndizo zitakazosimamia uchaguzi huu kama ilivyotangazwa na Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri wa Nchi ofisi ya Rais TAMISEMI ameendelea naye, yuko huko mikoani anaendelea kuhabarisha juu ya jambo hili, na sisi serikalini tumejipanga sana na wenzangu wako mikoani huko kuzungumzia jambo hili, na wanaendelea kuwatoa hofu na kuwasisitiza wananchi washiriki vizuri kuanzia zoezi la uandikishaji na baadaye kushiriki katika kugombea na kupiga kura. Kwa hiyo muda umefika, kiongozi wa chama, karibuni uwanjani. Maana kwa nchi zetu hizi za demokrasia tunajua kwamba wakati wa kuingia uwanjani na kushindana kisera na kihoja ni wakati wa chaguzi. Baada ya uchaguzi tunaacha wale walioaminika waendelee kufanya kazi za kuwatumikia wananchi tukiwa pamoja na sisi viongozi wa vyama. Lakini sasa wakati umefika, tunaanza, filimbi inapigwa sasa, tunaingia kwenye kazi ya siasa ya kutangaza sera, hoja, ili kila chama kiweze kuwavutia wananchi, ili tujue kila chama kitavuna nini baada ya matokeo ya uchaguzi. Kwa hiyo mwenyekiti, salamu ya pili nyingine ambayo nimepewa na Mheshimiwa Rais nikupe, umeshinda kwa kishindo, tumesikia. Najua alishakupongeza, lakini pongezi hazijai. Tunakupongeza tena. Leo nimefika mwakilishi wake na waziri wake kukupongeza ofisini kwako kwa kuchaguliwa. Katika rekodi ya chama hiki, nafikiri wewe ni kiongozi mwanamke wa kwanza kuwa na cheo kikubwa ndani ya chama hiki. Nadhani maanake tangu muasisi wa chama hiki na baadaye kiongozi mwingine, wote walikuwa wanaume. Wewe ni kiongozi wa kwanza, lakini ni mwanaharakati wa chama hiki, tunakujua, tumekusikia. Kwa hiyo nakupongeza sana. Na mara nyingi akina mama sisi tunaona siasa zenu ni za kiungwana na mnajitahidi sana kusimamia mnayoyaamini. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba chama kimepata kiongozi mzuri, na tunampongeza sana ndugu yetu Zitto. Watu wengi walishangaa, hasa vijana, kwa vijana kuacha madaraka kujinyonyoa hivi hivi tu na umri ule ni jambo la ajabu. Ametoa fundisho kubwa sana kwa vijana wengi kwamba anaweza kuachia chama kwa umri ule akang'atuka akaenda mtaani akaachia watu wengine, na yeye ndio mwanzilishi wa chama. Vijana wengi wanaona kuna fumbo kubwa, lakini ni jambo la kujifunza. Kwa hiyo tolee salamu zangu kwa Mheshimiwa Zitto Vijana wenzake huko mtaani tukiongea nao wanamshangaa, lakini wanampongeza sana. Ni fundisho kwamba uko ukomavu wa kutosha ndani ya fikra zake.
Bi Dorothy Semu pamoja na katibu mkuu wa chama, niongezee neno taifa, ndugu Ado Shaibu. Nilitarajia pia tungemkuta mwenyekiti, lakini bila shaka watakuwa na maelezo, lakini ninaomba tu nitumie fursa hii kuwafahamisha kwamba ziara hii Mheshimiwa Waziri ameona aje na njia tofauti, kwamba msajili, tumekuwa tukisikia habari za vyama, tumesikia habari za vyama na mara nyingi tunasikia kwenye maandishi, lakini mimi ningependa nianze kwa kuwatembelea kwenye maofisi yao kujitambulisha. Sisi tuna siku rasmi ambayo tarehe 11 tutakuwa na mkutano wa baraza, tutatumia fursa hiyo kumtambulisha kwa wote, lakini hatukutaka tuharibu ratiba yake ambayo mimi nadhani ina mema ya kutaka kutembelea ofisi aweze kuwaona, maana anaweza kuwa anasikia ACT. Hata mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, Waziri ndio kwanza nimeona ile jengo.
Naona ndio mlezi wenu.
Kwa hiyo nadhani naona ilikuwa ni gesture nzuri. Kwa hiyo it is just a courtesy call, na naona wamehitimisha kwa kutupa kitabu cha wageni.
Ndio.
Tungeweza kusema nadhani lengo limetimia, twende, umesha saini kitabu. Lakini naamini kabisa wenyeji na wenyewe watakuwa na njia ya kureact kwao. Sasa tusiassume kwa kila mtu anamjua. Huyu ni Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa William Lukuvi. Najua wengi wanakufahamu, umehudumu sana kwenye serikali, kwa hiyo lakini kiitifaki ni vyema kutokana na zoezi la leo nichukue fursa hii kukutambulisha kama nilivyokutambulisha, lakini na wenyewe walikuwa na bila shaka hawajui ratiba modality hapa ni nini. Tumeshamtambulisha kwenu, tumesha saini kitabu chake, pengine sasa tuwaachie nyinyi wenyeji, labda mna neno la kusema, alafu mwisho na tutamwacha na mgeni tu aliyotembelea ahitimishe ziara kwa kutoa na neno moja. Karibu Mheshimiwa.
Lea na kutuona vyama na ofisi zetu, lakini na kujua mambo yetu na mambo mbalimbali ambayo tumeendelea tukifanya. Sisi ACT Wazalendo tulikuwa kazini na tumelazimika kurudi kutii na kukusikiliza na kukukaribisha kwa vizuri zaidi, na tunaendelea na kazi ya siasa, lakini umekuja wakati mwafaka, wakati ambako tunajiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa huko katikati. Tunahesabu bado siku 58, itakuwa leo labda 56, na tumetoka kwa wananchi, tumewasikia na tumesikia changamoto zao nyingi. Naomba nitumie fursa hii kuwasilisha jambo moja tu kwamba pamoja na maandalizi mazuri tunayoendelea nayo kama chama cha siasa, bado wananchi wana hofu kubwa kuhusu uchaguzi huu, na wengi wamekuwa wakipokea vitisho mbalimbali kutoka kwa viongozi wa kisiasa, kutoka kwa watendaji, na wanakuwa kama hawana uhakika uchaguzi wetu utakuwaje. Lakini sisi tumefanya kazi yetu ya msingi ya kuelimisha, kuwatia moyo, kuwatia ujasiri, lakini tumehakikisha kwamba tutaendelea kuwasilisha yale tunayopata kwa wananchi, kwa mfumo, kwa uongozi, na kuwakumbusha kwamba kazi ya uchaguzi ni yetu sote na ni kazi muhimu, na wao ni lazima washiriki kwa kutimiza jukumu lao kama raia wa Tanzania na kuchagua viongozi wao. Kwa hiyo sisi tunaomba tuwasilishe hili kwamba tunategemea kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba uchaguzi ulioko mbele yetu wa serikali za mitaa utakuwa huru, haki na wa kuaminika, na Watanzania watatumia fursa hii kwa ujasiri na kuondoa hizi kelele kelele za hofu, vitisho na mengineo kwenye uchaguzi ambao tumejipanga vizuri sana na tunajiamini kwamba tutafanya vizuri sana. Kwa machache nikukaribishe tena ACT Wazalendo na tuko tayari kusikiliza. Asante.
Asante sana.